Utaanza kutokwa na harufu kali katika sehemu zako za siri. Kwa mara nyingine tena, leo naomba nizungumze na nyinyi dada zangu, kwa sababu nyinyi nawapenda, nyinyi ni taifa la kesho. Kimsingi ni kwamba nyinyi mmebeba taifa la kesho. Sasa basi, mwanamke huwa ana ikulu na kule kuna ulinzi mkali ambao Mungu amewekea natural, lakini sasa kuna uvamizi ambao unajitokeza na uvamizi huu inategemeana umetokea wapi mpaka ufike kwenye sehemu za siri za mwanamke. Inategemeana bakteria hawa wametokea wapi. Inategemeana wametokea katika mazingira fulani na huwa wamezoea vita. Sasa basi wanapofika ukeni wanaanza kusababisha infection kwa mwanamke, na hii hapa ni hatari sana, ni tatizo kubwa ambalo unatakiwa kuliclear kabla hujapata madhara. Kitu cha kwanza kabisa kitakacho kutokea, utaanza kupata fangasi, utaanza kupata miwasho mikali kwenye sehemu za siri, lakini pia utaanza kutokwa na harufu kali katika sehemu zako za siri. Wakati mwingine unaanza kutokwa maji machafu sana, na hii ni mbaya sana kwa sababu unatakiwa kwanza ukajitibie, maana unapochelewa kujitibia ina maana kwamba hali hii imefika stage mbaya ambapo wale bakteria wanaweza wakashambulia mji wa mimba, lakini pia wanaweza wakashambulia mirija na kuziba mirija kabisa, ambapo ni chanzo cha mwanamke kushindwa kushika ujauzito. Hivyo basi, kama unapitia changamoto hizi, unaweza kumwona daktari ili upate msaada zaidi.